Ndugu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Kigoda cha Sheria TV, tukiwa katika utaratibu wetu ule ule wa kuelimishana kuhusiana na sheria mbalimbali zilizopo ndani ya nchi hii. Leo tutazungumzia sheria ya ndoa sura ya 29 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Kimsingi sheria hii imekuja kuweza kusimamia au kushughulika na mambo yanayohusiana na ndoa, mali za wanandoa, kwa maana mume na mke, mambo ya kutenganisha au mambo ya kutengana, masuala ya talaka na mambo mengine yanayohusiana na mambo ya kindoa. Kwa hiyo kwa kwanza nilitamani tuweze kufahamu ndoa maana yake nini, maana ndio msingi wa sheria hii. Kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria hii ya ndoa, inatafsiri ndoa kwa maana ya ni muunganiko wa hiari wa mwanaume na mwanamke, muunganiko huu ukiwa na lengo la kuishi maisha yao yote. Pia tukija kuangalia aina za ndoa, kwa mujibu wa sheria hii, haswa kifungu cha 10 kinaelezea aina za ndoa, na aina hii ya ndoa wanasema kuna aina mbili tu za ndoa ambayo mwanaume anaruhusiwa kuoa katika muunganiko huo. Kwa hiyo kuna ndoa ya kwanza ni ndoa ya mke mmoja. Kwa hiyo hii ndoa ya mke mmoja ni ambapo mara nyingi inafungwa na wale watu ambao wa kiserikali, kwa maana wanatumia sheria ya kiserikali, haswa watu wenye imani ya kidini ya Kikristo. Aina ya pili, ndoa ya wake wengi au ndoa inayokusudiwa kuwa ya wake wengi. Hizo ndio aina za ndoa, ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Lakini kuna jambo jingine pia la kufahamu kuhusiana na muundo sasa, muundo wa ndoa au forms of marriage. Na hapa mara nyingi kwenye muundo wa ndoa tunakusudia hii ndoa inafungwa kwa muundo upi au kwa imani ipi. Kwa hiyo kuna ndoa ambazo zinafungwa kwa mujibu wa Kiislamu, hizi zinaangukia kwenye kundi lile la ndoa za kidini. Kwa hiyo inawezekana ndoa za Kiislamu au ndoa za Kikristo, zile ndoa ambazo watu wanafunga makanisani. Lakini pia kuna ndoa zingine, hizi ndoa za kiserikali. Ndoa za kiserikali mara nyingi hizi ndoa zinafungwa kwenye ofisi maalum za serikali, maarufu tunaweza tukasema kwenye ofisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa au kwenye ofisi za balozi mbalimbali za nchi yetu, kulingana na wapi huyu Mtanzania anataka kufunga hiyo ndoa. Kwa hiyo hii inaitwa ndoa ya kiserikali, pale ambapo unaweza kukuta mtu Muislamu anafunga ndoa na mtu ambaye ni Mkristu, lakini si kwa imani ya Kikristu wala imani ya Kiislamu. Wao wanaenda kufunga ndoa ya kiserikali, kwa lugha rahisi wanaita ndoa ya bomani. Kuna muundo mwingine wa ndoa ya kimila. Hizi watu wanafunga ndoa kwa mujibu wa tamaduni za makabila fulani au za jamii fulani, kwa sababu tamaduni fulani inaweza ikakubalika kwa makabila zaidi ya moja. Mfano watu wa kanda ya Ziwa, kuna makabila mengi, unaweza kukuta kuna jambo moja wanakubaliana wote, au watu wa kanda za kaskazini, au kuna tamaduni ambayo inakubalika na jamii zote. Kwa hiyo hiyo inaitwa ndoa ya kimila. Pia ndugu wasikilizaji wetu waweze kufahamu jambo moja, sheria hii inazungumzia conversion of marriages, yani kubadilisha ndoa. Kwa mujibu wa kifungu cha 10 kinaruhusu ndoa ambayo ilifungwa kuwa ya mke mmoja ikabadilishwa ikaja ikawa ndoa ya wake wengi na kinyume chake. Kwa hiyo hilo jambo la kubadilisha muundo wa ndoa inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria hii. Kwenye kuhusiana na swala zima la umri wa ndoa, kwa maana ya duration of marriage, kwamba je, hii ndoa ukomo wake ni upi? Kwa mujibu wa sheria ya ndoa kifungu cha 12 kinasema ndoa kwa mujibu wa sheria hii ambayo imefungwa ndani ya Tanzania au sehemu nyingine yoyote inatakiwa iendelee mpaka mambo yafuatayo yakijitokeza. Namba moja, afe mmoja kati ya wanandoa, kwa maana afe mme au afe mke, hapo ndiyo ndoa inatakiwa ikome. Au pale ambapo kuna tamko la kifo kutoka kwenye mamlaka inayokusudiwa. Kuna kitu kinaitwa presumption of death, kwamba dhana ya kifo. Hii inatokea pale ambapo mwanandoa mmojawapo amepotea, hajulikani yuko wapi, na kuna muda maalum. Sheria inasema ikifika miaka 5 kama sijakosea, inawezekana huyu mtu akawa amechukuliwa kama amefariki. Kwa hiyo kuna mamlaka maalum, unaenda Wa kuweza kupata tamko hilo, basi wanatangaza kwamba huyu mmoja amefariki, huyu mwingine anachukuliwa yupo huru. Jambo la tatu, ikitokea tamko la kubatilisha ndoa, kuna mamlaka ambazo zinatambuliwa kwa mujibu wa sheria ambazo zinaweza zikatamka kwamba hii ndoa imefanya nini, imebatilishwa kwa sababu zozote zile ambazo zitaelezwa kwenye hilo tamko. Jambo la nne, decree of divorce, haki ya talaka. Pale ambapo mahakama yenye mamlaka, mmoja kati ya wanandoa akienda mahakamani kuomba hiyo talaka, vigezo vikithibiti na mahakama ikiridhika kwamba sababu zilizokuwa na kisheria zimewekwa, ndoa hiyo inakuwa imefika. Lakini pia jambo la tano na la mwisho, ikitokea kuna talaka ambayo ilitolewa nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana imetolewa katika nchi nyingine, na hiyo talaka ikaja ikawa imetambulika kwa mujibu wa kifungu cha 92 cha sheria hii ya ndoa, kina utaratibu wa talaka zilizotolewa nje ya Tanzania kuweza kutambulika. Kwa hiyo mtu ambaye ni Mtanzania labda walikuwa wanaishi huko au kwa sababu zingine zozote zile zipo huko, wakapeana talaka kwa mujibu wa sheria za nchi hizo huko. Wakija hapa Tanzania kwa mujibu wa kifungu cha 92 wanatakiwa wafuate utaratibu fulani. Kwa hiyo utaratibu ukifuatwa, mahakama za hapa hazitoi talaka, ila zinatambua kwamba hiyo pia ni talaka halali. Kwa hiyo wale wote ambao wanafikiri labda kwamba sisi wanandoa tunaweza tukatengeneza ndoa toka mwanzo tukasema tufunge ndoa yetu hii, basi ndani ya miaka 10 ndoa itakuwa imevunjika, hilo haliwezekani. Na kwa mujibu wa sheria za nchi hii, bila mambo hayo matano kutokea, basi hiyo ndoa itahesabika halali maisha yake yote. Wanandoa hawa kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wawe na umri gani ili waweze kufunga ndoa? Lazima ifahamike kwamba umri ambao wanandoa wanatakiwa kuwa nao kwamba lazima wawe watu wazima, umri uwe wa watu wazima kwa mujibu wa sheria kama inavyosomeka hivi sasa. Hii sheria ya ndoa sura ya 29 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019 kifungu cha 13 kinaelezea kwamba mwanaume lazima atimie miaka 18 na kuendelea, lakini mwanamke si lazima atimie miaka 18 na kuendelea. Umri wa chini ni miaka 15 kwa mwanamke. Kwa mwanamke ambaye hajatimiza umri wa miaka 15 haruhusiwi kuolewa. Lakini pia sheria hii imeweka utaratibu yaweza kuondokana na ule ulazima wa mwanaume kuwa miaka 18 na kuendelea na mwanamke kuwa miaka 15 na kuendelea. Lakini pia kifungu kidogo cha pili kimetoa mwanya ambapo wanasema baada ya kupeleka maombi maalum mahakamani, kuna mazingira ambapo mahakama imepewa mamlaka ya kuruhusu wanandoa ambao wametimiza umri wa miaka 14 kuweza kufunga ndoa. Kuna mazingira maalum, lakini sio tu mtu ajamulie huko mtaani, lazima hiyo idhini itoke mahakamani na si kwa wazazi. Mzazi haruhusiwi kutoa idhini ya binti yake au mtoto wake wa miaka 14 kuweza kufunga ndoa, isipokuwa mahakama pekee ndio imepewa mamlaka hayo na kwa sababu maalum. Kwa hiyo maombi hayo yataambatana na sababu kwa nini hawa watu wabidi wafunge ndoa wakiwa na miaka 14, lakini chini ya hapo manake hairuhusiwi kabisa. Lakini hapa angalizo la msingi ni kwamba huu umri wa miaka 18 na kuendelea au miaka 15 na kuendelea au miaka 14 kwa amri ya mahakama, hiyo inatakiwa iwe kwa watu ambao si wanafunzi. Kimsingi, bila kujalisha umri, mtoto yoyote ambaye au mwanafunzi yoyote ambaye anasoma kuanzia kidato cha sita kuja chini haruhusiwi kuolewa wala kuoa, si kwa ridhaa yake wala ridhaa ya wazazi wake au walezi wake, hairuhusiwi. Wasikilizaji na watazamaji wetu, lazima tufahamu pia kuna watu ambao hawaruhusiwi kuoana, hata kama wakawa wote na miaka 30 hawaruhusiwi kuoana. Kwa mfano, watoto wa tumbo moja wakaoana, watoto labda wa mama mdogo na mama mkubwa wakaoana, hiyo hairuhusiwi. Kwa hiyo kifungu cha 14 kimetaja mahusiano ambayo hayatakiwi kuoana. Kwa hiyo hatutegemei tuone ndoa kati ya baba na binti yake, mama na kijana wake wa kiume, au baba akamoa mjukuu wake wa kike. Kwa mujibu wa sheria hii imekatazwa, na mahusiano mengine kama ya namna hiyo hayaruhusiwi kwa mujibu wa kifungu hiki cha 14. Lakini pia kwenye swala la ndoa kuna kitu kimoja muhimu sana wasikilizaji wetu lazima wafahamu. Kuna sharti hili, kwa maana ili ndoa iweze kufungwa na kuwa halali lazima hiyo ndoa ifungwe kwa ridhaa ya pande zote mbili.
Kwa maana mwanamke asilazimishwe kuolewa na mwanaume ambaye hampendi, au mwanaume asilazimishwe kumwoa mtu ambaye hampendi kwa sababu yoyote ile, kwa sababu kufanya hivyo ni kuibatilisha hiyo ndoa, na ndoa itakuwa ni batili pale ambapo ikibainika kwamba ilifungwa pasipo ridhaa. Kwa maana hiyo, mtu akiweza kuthibitisha mahakamani kwamba mimi ndoa ijapo tulifunga, lakini nilipewa vitisho au kuna jambo ambalo lilifanya au linafanya kuonekana kwamba huyu ule uridhaa wake au utayari wake haukuonekana, hiyo ndoa inakuwa batili. Lakini kwa zile ndoa ambazo tunazungumzia kwa ridhaa hii ya wazazi, pia hii ridhaa ya wazazi lazima itoke bila kushawishiwa hawa wazazi. Ikibainika pia wazazi walishawishiwa ili kwa namna moja ama nyingine, hiyo ridhaa itaonekana haikuwepo na hiyo ndoa itakuwa ni batili. Kwa hiyo ifahamike kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 16 kina kitoa sharti la kwamba ili ndoa ikamilike lazima hiyo ndoa ifungwe kwa ridhaa. Pasipo ridhaa hakuna ndoa. Kwa hiyo tusilazimishe watu kwa ajili ya mamlaka yetu au kwa nguvu zetu au kwa namna yoyote ile ambayo inafanya ionekane huyu mtu aliingia kwenye ndoa pasipo ridhaa yake, hiyo ndoa itakuwa ni batili. Lakini pia kifungu cha 17 kimekuja kutoa ridhaa kwa upande wa mwanamke. Kifungu cha 16 ridhaa kwa pande zote mbili. Lakini kwa upande wa mtoto wa kike yuko chini ya umri wa miaka 18, kwa maana ya 15 mpaka 16 na 17, ridhaa anaweza akatoa baba yake, au kama baba yake amefariki anaweza akatoa mama yake, na kama wote wamefariki, huyu mlezi ndio anatakiwa kutoa ridhaa. Kwa hiyo pasipokuwa na ridhaa ya hao watu watatu, basi hii ndoa itakuwa ni batili. Inawezekana pia mtu anataka kutoa idhini, lakini mazingira yakamkwamisha yeye kuweza kutoa idhini, na pale endapo mahakama imejiridhisha kwamba ridhaa ya mtu huyu ambaye anatarajiwa kwenye hiyo ndoa ambayo inategemewa kufungwa imedhiwiliwa na mtu isivyo halali, au haiwezekani kwa huyu mtu kuweza kutoa hiyo ridhaa, kwa maombi maalum mahakama inaweza ikatoa hiyo ridhaa kwa niaba ya huyo mtu, na hiyo ridhaa itakuwa na nguvu sawasawa kana kwamba imetolewa na watu ambao walitajwa kifungu cha 17 kifungu kidogo cha kwanza. Kuna hoja nyingine hapa pale ambapo inaonekana kwamba hii ndoa inaenda kufungwa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu au kwa mujibu wa tamaduni fulani, lakini hayo masharti ya dini hayakufuatwa au hayo masharti ya mila hiyo haikufuatwa, basi ni halali kwa kadhi au kiongozi wa dini huyo au kwa waziri anayeshughulika na masuala ya dini au kwa msajili kuweza kukataa kufungisha hiyo ndoa hata kama masharti yaliyotajwa katika kifungu cha 17 kifungu kidogo cha kwanza yametimilika.